Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tukio linalofuata hivi sasa ni kikundi maalumu cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kilichovalia kivita kitapita mbele yako kwa mwendo wa kunyakua na kutoa heshima. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi hichi cha askari hao watakaopita mbele yako hivi sasa wamebeba mabegi yenye vifaa mbalimbali na yana uzito usiopungua kilo 30. Vifaa hivyo hutumika pindi wanapokuwa katika majukumu yao ya kiulinzi, na leo hii wamevaa hivyo ikiwa ni moja ya jukumu lao la kukulinda muda wote unapokuwa madarakani. Kikundi kinaongozwa na Captain Faraja Isa Mkalati akisaidiwa na Lieutenant Gervas Ezekiel Kayombo pamoja na Lieutenant Samson Barnabas Chacha. Sameja wa kikundi ni Sergeant Pele James Chengelela.
Mwendo wa kunyakua unaujua? Ngoja ushuhudie sasa mwendo wa kunyakua unavyokuwa. Solele mama.
Na ngoja niuone.
Subiri uone.
Kilo ngapi amesema?
Eh?
Kilo ngapi?
Hayo mabegi?
Ehe.
Mheshimiwa Rais, wakati kikundi hicho kinaendelea kuingia, zitapita pia ndege tatu za kimapigano kutokea kaskazini na kuelekea kusini mwa uwanja. Ndege hizo zitapita katika muundo wa mshale, yaani moja mbele, moja kushoto na moja kulia kwa mwendo wa kawaida, na baadaye itapita ndege moja na kutoa salamu ya heshima kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, upitaji wa ndege hizo ni kukuhakikishia ulinzi thabiti wa anga muda wote unapokuwa madarakani.
Mwendo wa kunyakua.
Ah, ulimaanisha huu
Huko nadhani unanyakuaje? Ndio hivyo. Na hawakosei wala hawapishani. Raha kweli kweli.
ndo kazi yenyewe hiyo. Kila mtu na
Mheshimiwa Rais, ndege zinapita. Hiyo yote ni kukuhakikishia ulinzi wa anga kipindi chote utakachokuwa madarakani, na baadaye itapita ndege moja na kutoa salamu ya heshima.
sasa, kama ulikuwa unawasikia makomando, wasikia tu ndo hao.
Mapinduzi!
So usiingie kwenye anga zao.
Hayo mabegi mazito. Unathubutia wapi? Yaani unaanzia wapi?
Kuna watu huwa wanapenda sana kujaribu jaribu mambo. Nasema kwamba usijaribu. Sasa kama hauko sawa sawa, mwenzako aliteleza kidogo tu pale. Sasa unaweza kama uko sawa ndo kaishia huko huko. Usinyanyuke tena.